Zahanati.
Namna hiyo tayari kipenga kimelia, kipindi hewani ni Zahanati. Tuko tayari kukujuza masuala mbalimbali yanayohusu na afya. Afya ni mtaji wako, lazima uitunze afya ili na wewe uzidi kuwa imara. Tunasema mtu ni afya. Ehe. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace, niko hapa kwa kuhakikishia unapata kile unachostahili na afya yako ikawe imara kama ina mgogoro. Tayari niko na daktari hapa, atajitambulisha kwa jina, na leo tutazungumzia juu ya ugonjwa wa shinikizo la damu ama pressure, maarufu kama pressure. Niko katika hospitali ya Amon hapa maeneo ya Bonyokwa. Karibu daktari, habari za leo?
Salama kabisa.
Kwa faida ya watazamaji wangependa kufahamu unaitwa nani na kataja na kituo pia unachofanya kazi.
Asante, nashukuru kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Dr. Maliki Juma Rashidi. Ni daktari katika hospitali ya Amon hapa Kimara Bonyokwa.
Okay, Dr. Maliki, tunaposema kwamba shinikizo la damu ama pressure tunakuwa tunamaanisha nini hasa?
Sawa. Shinikizo la damu ama tumezoea kuita pressure, yenyewe ni kuongezeka kwa mgandamizo wa damu ambapo kwenye kuna namba huwa tunazisema ambapo kuna lugha ya kitaalamu tunatumia systolic blood pressure na diastolic blood pressure, ambapo systolic ni mgandamizo wa juu na diastolic ni mgandamizo wa chini. Kwa hiyo kwenye shinikizo la damu mgandamizo wa juu unakuwa ni 140 na kuendelea huko, alafu mgandamizo wa chini ni kuanzia 90 na kuendelea. Hivyo ndo tunaisema itakuwa ndio shinikizo la damu.
Na tunaposema mtu anakuambia oh, kuna pressure, huyu pressure yake ni ya kushuka, huyu ni pressure ya kupanda, hii ni nini maana yake?
Okay, sawa. Kwanza natakiwa tufahamu kwa kawaida mtu anakuwa ana mgandamizo wa damu kiasi gani, yani kwa pressure ya kawaida.
Ambao wanasema ni normal sasa. Hivyo unaambiwa iko normal.
Normal. Yes, normal ni chini ya 120 kwa 80, chini ya 80. Lakini kuanzia 90 mpaka 120 hiyo ni normal, na pia kuanzia 60 mpaka 80 hiyo ni normal kwa mgandamizo wa chini. Kwa hiyo mgandamizo wa juu, yani kuongezeka kwa pressure, ndio hivyo nimesema kuanzia 140 kwa mgandamizo wa juu na mgandamizo wa chini kuanzia 90. Na pressure ya kushuka ni pale ambapo mgandamizo wa juu unapokuwa chini ya 90 na mgandamizo wa chini unapokuwa chini ya 60, ndio tunasema pressure inakuwa imeshuka.
Okay. Na nini hasa hupelekea hizo pressure, whether ya kupanda au ya kushuka?
Leo sana tutazungumzia pressure ya kupanda. Yeah, tutazungumzia pressure ya kupanda. Sababu kuu ya inayosababisha hii pressure ya kupanda, asilimia 90 ya wagonjwa kwamba haifahamiki sababu kuu ni nini. Yes. Lakini kuna asilimia 10 ambapo inafahamika kwamba chanzo ni nini. Kwa hiyo kwenye hizi asilimia 10 ambapo tunaita kwa kitaalamu tunaita secondary hypertension, ambapo kuna sababu nyingi zinaweza zikapelekea hivyo.
Kwa mfano?
Kwanza kuna magonjwa ya figo, shida za figo zinaweza zikapelekea pressure ya kupanda. Kingine kuna matatizo ya kuna nyingine kama kuna baadhi ya dawa zinaweza zikapelekea pressure kupanda, hasa hizi dawa za uzazi wa mpango zinaweza zikapelekea pressure ya kupanda. Kingine kuna matatizo ya kwenye Mfumo wa fahamu inaweza kapelekea pressure pia kupanda. Kwa hiyo kuna hizi ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza zikafahamika, lakini asilimia kubwa ya magonjwa ya pressure tunasema 90% haifahamiki. Lakini pia kuna mambo ambayo yanaweza yakamhatarisha mtu, yani yanaweza yakapelekea mtu kupata pressure.
Kama vile
Kwenye hayo mambo kwanza, vitu ambavyo vinamweka mtu kwenye hatari ya kupata pressure, cha kwanza ni umri.
okay, umri nao ni tatizo.
Umri ni tatizo. Kwenye umri hapo ni kuanzia miaka 50 na kuendelea. Kuanzia miaka 50 na kuendelea ndio wanakuwa na hatari sana ya kupata ugonjwa wa pressure. Lakini pia hata umri mwingine anaweza kupata pressure, lakini wenye hatari sana ya kupata ni kuanzia miaka 50 na kuendelea. Ingine kutumia vyakula ambavyo vina chumvi nyingi, yani kutumia chumvi nyingi sana.
Na hapo daktari nitakukatisha hapo kwenye chumvi, unamezungumzia chumvi ya kuongeza mezani au chumvi ile inapiwa kwenye chakula kikazidishwa chumvi?
Sana sana inakuwa ni chumvi ya kuongeza hii ya kuongeza mbichi, lakini pia hata ingine ambayo ya kuweka kwenye chakula inatakiwa iwekwe kwa kiasi.
Mbichi ya kuongezea mezani.
Inatakiwa iwekwe kwa kiasi. Kwa hiyo utumiaji wa chumvi sana inaweza kapelekea pressure. Kingine unywaji wa pombe ni hatarishi kwenye afya, hasa kwenye ugonjwa wa pressure. Ingine uvutaji wa sigara. Kingine utumiaji wa vyakula hasa vya mafuta inakuwa ni hatarishi kwa afya, kwenye inampelekea mtu anaweza kupata pressure. Ingine pia unene uliopitiliza, uzito wa mwili ni hatari pia. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikamhatarisha mtu kupata pressure.
Mimi nina tatizo la pressure maybe, ninaanza dalili za mwanzo za kujitambua kwamba nina tayari nimepata shinikizo la damu kabla ya kuja kumwona daktari.
Sawa, viashiria vya pressure.
Viashiria vile.
Viashiria vya pressure kwa wagonjwa wengi inakuwa hamna viashiria sana. Yaani tunasema kwa wagonjwa wa pressure wengi wanakuwa hawana viashiria vyovyote. Wanakuwa hawana viashiria vyovyote. Lakini kuna baadhi ya wagonjwa ambao wanaweza wakapata viashiria. Sasa kuna baadhi ya viashiria hapa nitavitaja, lakini asilimia kubwa wanakuwa hawana viashiria vya pressure. Kwa hiyo ni vizuri kuwa unafanya kuwa unaangalia afya yako mara kwa mara. Viashiria ambavyo baadhi ya wagonjwa wanaweza wakavipata ni maumivu ya kichwa, wanaweza wakapata kizunguzungu, wanaweza wakapata kuona, anaweza akawa anaona haoni vizuri, labda uoni hafifu.
Uoni hafifu.
Alafu mwingine anaweza akapata kichefuchefu, akatapika. Anaweza baadhi wengine wanaweza kupata maumivu ya kifua. Pia hizo ni dalili hapo.
Na vipi kuhusu kuna dalili nyingine either maybe na ukweli wote au ni sisi Waswahili tena kwa tunavyosema mapigo yangu ya moyo yanaenda mbio sana, sioni hayako nomo kama hayako kama kawaida yanavyoenda, naona kama yamebadilika, yanaenda kwa haraka sana. Hii ikoje? Na nikiwezekana ni moja ya kati ya viashiria.
Kwa ugonjwa wa pressure, wagonjwa wengi wanakuwa hawana viashiria. Mapigo ya moyo yanaweza yakawepo haraka, lakini itaweza itakuwa sababu ni nyingine.
Nyinyi hapa Harmony mnafanya check up ya magonjwa mbalimbali hapa hospitalini kwenu na nini, ikiwepo na miongoni mwa magonjwa ambayo pia mnadili nayo ni pamoja na pressure. Ongezeko la magonjwa haya ya shinikizo la damu yakoje kwa kipindi hiki kulinganisha na siku za nyuma?
Tukiangalia kwa sasa na kipindi cha nyuma, tunaona kwa sasa magonjwa ya pressure, wagonjwa wa pressure ni wengi tunawapata hapa kwenye kituo chetu.
Kwa hiyo ni tatizo ambalo ni linakuwa linaongezeka, na sababu za kuongezeka hivyo pia hata mfumo wetu wa maisha wa sasa umebadilika, ndio maana hata tunapata sana sana hili tatizo la pressure. Kwa hiyo kwa sasa hili tatizo kwa hapa kituoni kwetu tunapata wagonjwa wengi wa pressure sana.
Okay, kwa wakati tunakwenda mapumziko mafupi, kirudi tutakuja kuchimba sasa nini tufanye ili tuweze kuondokana na hii. Mtazamaji, hii ni Zahanati, kipindi pendwa, fahari ya wale wengi ambao wanataka kufahamu juu ya afya zao. Afya ni mtaji, unapaswa kuitunza. Leo tuko katika hospitali ya Amon hapa, tuko na daktari ameweza kuzungumza mengi kuhusiana na hiyo, lakini tukapata mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. Hii ni Zahanati na kusihi baki nasi.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Zahanati.
Na mtazamaji, tumerejea tena kwa ongo yetu ya pili na ya mwisho. Leo tuko hapa hospitali ya Amon Memorial Polyclinic, tunapata kujua masuala ya afya zetu. Leo tunazungumzia juu ya shinikizo la damu na tutajikita zaidi kwenye shinikizo la juu la damu, presha ya kupanda hii tunamaanisha. Niko na Dr. Maliki hapa. Dr. Maliki, mi naomba nirejee hapa, kuna hili swala la umesema umri kwa mzee miaka 50 kwenda juu ndo wahanga wakubwa, lakini vipi kuhusu hawa kuna kuta wa rika la chini hata miaka 20 na kitu kwenda mpaka 30 wanapata pressure. Je, kuna ukweli wowote kwenye kuhusu kurithi, labda ni moja kati ya magonjwa ya kurithi?
Asante. Pia kuna uwezekano pia, yaani kuna hatarishi pia kwenye kurithi. Lakini kwa watu mpaka mtu aje apate pressure sana sana ni kuanzia miaka 50 na kuendelea, hata kama ni baba yake babu alikuwa nayo nyumbani, kuanzia miaka 50 na kuendelea. Ulaji mbovu na huo mafuta, chumvi, hizo zinachukua muda mpaka zilete shida.
Okay, kwa hiyo sio rahisi kwa umri huu mdogo kuweza kuwa pia.
Sio rahisi kwa umri mdogo kutokea.
Okay. Na vipi kuhusu kwa mama mjamzito? Kwa sababu imekuwa mara nyingi mama wajawazito asilimia kubwa ni wahanga wa pressure. Si kwa kuwa na pressure, lakini ukiwa mjamzito unakutana na pressure.
Ni kweli.
Ikoje?
Hiyo inatokea pia kwa wajawazito, tunaita pregnant induced hypertension. Kwa hiyo kwa wajawazito pia wanaweza wakapata pressure. Na inasemekana kuwa sababu kubwa ya wajawazito kupata pressure wanasema ni homoni zinazokuwa zinatengenezwa wakati wa ujauzito. Yes, lakini pia yes, kuna uwezekano wa ujauzito hivyo kupata pressure.
Na wakati mwingine naona mtu anapata pressure mjamzito anabidi sasa hata afanye labda upasuaji au procedure ya haraka isifikie kwenye muda. Hii inakuwa ni
Hii inafanyika pale kama kuwa kuna dalili za hatari. Dalili za hatari ambazo zinahatarisha afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo ndio tunaweza akafanyiwa operation au akafanyiwa au sana sana hiyo operation, kwa sababu niongelee kwamba kwa ujauzito hiyo pressure hiyo inaanza Huhesabiwa kuanzia wiki ya 20, kwa sababu ikiwa chini ya wiki ya 20 ina maana huyu mtu alikuwa na pressure, lakini kuanzia wiki ya 20 na kuendelea ina maana hiyo pressure imepelekewa na ujauzito. Kwa hiyo ujauzito ule ndio umepelekea pressure, lakini chini ya wiki ya 20 ina maana hiyo pressure alikuwa nayo kabla hata ya ujauzito.
Na kama alikuwa naye tunawezaje kuweza kuimonitor sasa ili mama awe salama yeye na kiumbe chake?
Mama yeye anatakiwa anahudhuria kliniki mara kwa mara, na akiwa anahudhuria kliniki wataangalia maendeleo yake ya pressure yale. Pia anaweza akaanzishiwa dawa, ambayo atakuwa anatumia hiyo dawa kila siku.
Hapa ni sawa. Kwenye dawa, mama anapokuwa maybe na shida ya pressure, huwa na dawa zile unameza kila siku kutokana na maelekezo ya daktari kumeza kila siku, lakini kama mjamzito tayari na tatizo tena la pressure kama limeongezeka, kuna mabadiliko labda ya dawa still tabaki kwa dawa ile, labda ni kiwango cha dozi kita change au inakuwaje
Sawa. Mtu akiwa kwenye ujauzito hivyo kama alikuwa ni ana pressure, anaweza akabadilishiwa dawa nyingine.
kulingana na changamoto wakati huo, labda ni mara mbili badala ya mara moja
Kulingana na yeye mama, hiyo pressure yake itakuwa ni ngapi kwa kipindi hicho.
kwa kipindi hicho.
Kwa hiyo atakuwa anafanyiwa vipimo, alafu vipimo ndio utajua anapewa dawa, ataendelea na zile dawa zake na pia au atapewa na dawa nyingine.
Okay, tumezungumza mengi, lakini sasa endapo kuna tayari tushapata mtu amepata changamoto hizi za pressure na tayari umezungumzia chanzo chake ni nini, tunafanyaje ili kuweza kutoka katika changamoto hii?
Kutoka kwenye changamoto ya shinikizo la damu, kikubwa sana jamii inatakiwa izingatie mfumo wa maisha. Hicho ndio kitu lifestyle, hicho ndio kitu cha kwanza cha muhimu, kuzingatia utaratibu wa maisha, mfumo wa maisha kuanzia kwenye ulaji wetu, tufanye mazoezi.
Lifestyle.
Kwenye ulaji hapo tusitumie chumvi nyingi, vyakula vya mafuta mengi tupunguze. Vingine unywaji wa pombe kupitiliza tupunguze, uvutaji wa sigara, unene uliopitiliza. Kwa hivi ni vitu ambavyo jamii inatakiwa ivifanye ili kudhibiti tatizo la shinikizo la damu.
Tunaposema unywaji wa pombe, kuna kunywa pombe na kuna kupitiliza, na wengine tunapeana moyo sijui au itakuwaje. Tukinywa spirit kwamba huwa zinasaidia kuyeyusha mafuta, pombe za spirit hizi ambazo ziko kwa mfumo tofauti na hizi zenye ngano. Sema ngano kama ndo zinasababisha mtu anakuwa mafuta mnene na nini, lakini spirit huwa zinasaidia sana hizi. Hii ikoje?
Kwanza kwenye unywaji wa pombe na tunasema kuna nini, kuna alcohol percent zile, ambapo kwa kila pombe ina unit yake yani. Inashauriwa kwa mwanaume asizidishe zaidi ya unit 2 kwa siku, unit 2 kwa siku, na mwanamke asizidishe zaidi ya unit 1 kwa siku. Na hiyo unit inategemeana sana pombe yenyewe ina asilimia ngapi. Kwa hiyo kuna pombe zingine labda naweza kusema unit 1 ni bia moja.
Okay.
Kwa hiyo mtu asizidishe hiyo.
Kwa hiyo ratio ya unit tutaangalia according to alcohol, eh?
Ndio.
Ehe, iko ngapi kwa ngapi? Kwa hiyo ukisema okay, hii sawa na bia moja, hii sawa na bia mbili.
Kwa hiyo watu wapunguze au waache kabisa.
Waache kabisa. Okay. Na tunapozungumza kuhusu swala la msongo wa mawazo, tunaambia kama ana mawazo, acha kuwaza wewe, utapata pressure, unajipata pressure. Unajua msongo wa mawazo. Ili likoje la msongo wa mawazo na pressure?
Msongo wa mawazo pia unaweza kapelekea shinikizo la damu kuongezeka.
Okay.
Kwa sababu miongoni mwa mechanism za kufanya pressure iongezeke pia kuna mechanism tunaita sympathetic nervous ni activation.
Okay.
Kwa hiyo hii mtu akiwa na hiyo, akiwa na mawazo, msongo wa mawazo, akiwa na wasiwasi, inapelekea mfumo wa fahamu sehemu tunaita sympathetic, ambayo hii sympathetic ni ipo kwenye mfumo wa fahamu ambapo yenyewe inakuwa inahusika na taarifa au vitu ambavyo inakuwa hauna wewe mwenyewe, yani havipo kwenye utawala wako mwenyewe, yani viko vinajitokea vyenyewe tu. Kwa hiyo hii sympathetic hii ukiwa na wasiwasi sana sana, hii inapelekea hii system kuwa nani active. Sasa ikiwa active ndio inapelekea pressure kupanda. Inapelekea pressure kupanda. Na kwenye pressure kupanda hivyo kuna mechanism za kunani za kwenye sympathetic namna gani inaweza kupandisha pressure. Yes. Kwa hiyo hivyo msongo wa mawazo, wasiwasi inaweza mtu akaongezeka pressure. Hata kuna nyingine tunaita white coat hypertension. Na hii white coat hypertension ni pressure ambayo mtu anakuwa nayo akiwa na wasiwasi sana sana. Imeitwa white coat kwa sababu mtu anaweza kaenda kwa daktari hana pressure, lakini kwa wasiwasi kwamba anaenda kukutana na daktari akapata pressure hapo hapo kwa hapo.
Yapo kwa hapo.
Kwa hiyo pressure hii inaweza kaongezeka kwa hivyo msongo wa mawazo na nani na wasiwasi. Lakini pia kingine kwenye pressure kuna vigezo vya kusema kwamba huyu mtu ana pressure. Vigezo vya kusema mtu ana pressure.
Ndio vigezo, tupatie vigezo hivyo ni vipi? Huyu sasa anaenda kwenye tatizo la shinikizo la damu huyu.
Kuna vigezo. Kigezo cha kwanza ukimpima mtu kwa siku ya kwanza, ukimpima mtu akiwa na pressure zaidi ya 140, hiyo ile ya juu na chini ikawa zaidi ya 90. Kwa hiyo kwa siku ya kwanza hiyo kampima ikawa hivyo. Kuna grade ya kwanza, ya pili, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa kwenye grade ya kwanza ni kuanzia 140 mpaka 159. Grade ya pili ni kuanzia 160 mpaka 179. Na grade ya tatu kuanzia 180 na kuendelea. Kwa hiyo kwa mtu wa grade ya kwanza hii ambao pressure imekuta 140 imeongezeka ikaenda mpaka hata 159 hapo au 150 zika hapo.
Tunaona kama mtu ana pressure imefika mpaka 200. Sawa
Sasa ndo atakuwa grade ya tatu. Sasa huyu wa kwanza huyu unaweza ukamfanyia kipimo tena kupima pressure, lakini kwa siku nyingine.
Okay.
Unampima kwa siku nyingine ambapo unaweza ukachukua hata siku mbili au siku ngapi ukampima tena. Na
Ili kujiridhisha kwamba inaenda sawa, nani kuna mabadiliko yoyote, whether inazidi kupanda au inapungua au iko normal, au alipata mshtuko labda siku ya kwanza ndio maana ikawa juu.
kwa hiyo huyu unaweza ukampima hata siku nyingine, lakini kwa huyu unatakiwa umpime hata mara tatu ndio useme kwamba ana pressure. Lakini kwa wengine kuanzia grade ya pili, umekuta mtu ana 160 na au hii ya chini iko kuanzia 100 na kuanzia 100 huku. Kwa hiyo hawa unatakiwa urudie siku hiyo hiyo. Unaweza ukarudia, unatakiwa urudie siku hiyo hiyo, na unaweza ukampa muda wa masaa 4. Akarejea tena ukampima, ndio utasema kwamba ana pressure.
Okay, shukrani sana daktari, naona muda unatukataa, lakini wewe kama daktari, rai yako ni ipi kwa jamii, mbali na kuambia au kuacha vyakula hivyo na nini, labda ungependa kuambia nini kuhusiana na hilo la pressure?
Na napenda kuambia jamii wao wana utaratibu wa kuwa wanajua afya zao. Hichi ndio kitakuwa kitu kizuri sana kwao. Kwa hiyo wao wanafanya huo utaratibu. Hata kama mtu unaona uko sawa, ni vizuri tu ukawa na utaratibu hata kila baada ya miezi 6 nenda kituo cha afya, ufanye check up, uweze kujua afya yako ikoje.
Kwa hiyo itakuwa ni vizuri. Na pia kwa watu wa kuanzia miaka 50 na kuendelea pia ndio itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu wao ndio wako kwenye hatari ya kupata tatizo hili la shinikizo la damu. Kwa hiyo wakiwa na utaratibu wa hivyo itakuwa ni vizuri sana.
Okay, nakushukuru sana Dr. Maliki.
Asante.
Aya, asante kwa wakati wako pia.
Asante.
Shukrani.
Haya.
Na mtazamaji, leo tuko na Dr. Maliki kutoka katika hospitali ya Harmon Memorial Polyclinic hawa kwa maeneo ya Bonyokwa Kimara hapa. Ni hospitali inafanya mambo mengi, pia huduma zote za afya general zinapatikana hapa, kuanzia afya ya mama na mtoto, kliniki na nini, wanapatikana hapa. Unaweza kuja kuwaona wakakuangalia afya yako, na kama kuna la ziada basi wanakupeleka kule kunapotakiwa kwenda, kwa maana ya rufaa pia wanatoa na huduma zote za msingi. Leo umepata mengi juu ya pressure ama shinikizo la juu la damu, kama kwa kuna changamoto yote, lakini tunaweza kuwasiliana pia kupitia nambari yangu ya simu ambayo unaiona hapo ya 0742770101. Acha ujumbe wako mfupi hapo, tutakusaidia kile ambacho kinakutatiza ama kukuunganisha na daktari moja kwa moja, ukaweza kumuuliza yale ambayo unatamani kuyafahamu kinaga ubaga. Kwa leo mimi natia nanga hapa, naitwa Eve Anthony Kazimoto, nito Woman for Grace, nilikuwa hapa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Till next time, bye bye kwa sasa.